Zaidi ya asilimia 48 ya wanawake visiwani Zanzibar wapo hatarini kujifungua watoto wadumavu wa akili, walemavu na watoto njiti kutokana na wanawake wenye uwezo wa uzazi kukosa lishe bora, jambo linalopelekea taasisi ya Maisha Bora Foundation kuzindua kampeni ya afya Maisha Bora ambayo inalenga kuwafikia wananchi wa mikoa yote ya Zanzibar zaidi ya 20,000. Mikoa ambayo inatajwa kuongoza kuwa na wanawake walio kwenye hatari hiyo ni Kaskazini Pemba na mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo katika kila mkoa kukiwa na asilimia 80 ya wanawake walio kwenye hatari ya kujifungua watoto wenye matatizo hayo. Hayo yamebainishwa katika kikao cha waandishi wa habari na takwimu ambazo zimetolewa na mkurugenzi kinga na elimu ya afya ya Wizara ya Afya Zanzibar, Dr. Slim Salim Slim, ambaye amesisitiza katika kuondoa hatari ni vyema wanawake wajawazito kuzingatia lishe sahihi. Mtumwa Saidi anaeleza zaidi.
Taasisi ya Maisha Bora Foundation inatarajia kuonyesha kambi ya matibabu kuanzia tarehe 4 mwezi wa 3 hadi tarehe 8 katika mkoa wa Kaskazini Unguja, wilaya Kaskazini A. Lengo la kambi hiyo ni kuhakikisha wananchi wa mkoa huo wanatumia fursa hiyo kwenda kupima maradhi mbalimbali na kugundua afya zao ili waweze kupatiwa tiba kwa haraka.
Wanawake asilimia 48 wana possibility ya kuzaa asilimia 48 ya watoto walokuwa wana kasoro. Na kama mama hatukumtengeneza vizuri, basi na kile anachozaa kitakuwa kinapata tabu. Sasa lengo ni kuondoa haya mambo na kuhakikisha kwamba kila Mzanzibari ambaye anakuja kwenye udongo huu ana uwezo wa kuchangia katika taifa hili ili sote tufike safari hii pamoja.
Kampeni hii sasa rasmi leo ninazungumza kwamba tutaifanya katika mikoa yote ya Zanzibar, yaani kote Unguja pamoja na Pemba, mikoa mitano. Na kwa mara hii tutaanza na mkoa wa Kaskazini. Kiukweli tunategemea kufikia watu wengi zaidi, zaidi ya watu 20,000, na kwa mkoa huu wa Kaskazini tumejipanga kufikia zaidi ya watu 5,000. Ili kufahamu zaidi ni kwamba Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi amekuwa ni kinara katika kutetea afya za watoto na kina mama, na kilio chake kikubwa kimekuwa ni kwa nini wakina mama wafariki wakiwa wanajifungua kwa kukosa damu, labda kwa kukosa lishe nzuri, wakati hayo ni vitu ambavyo vinaweza kuepukika kwa asilimia kubwa. Lakini pia hata watoto kuwa na utapiamlo, na ni vitu ambavyo vinaweza vikaepukika.
Tutakuwa na zoezi la uchangiaji damu salama. Tukumbuke kwamba tunaelekea kwenye kipindi cha mtukufu wa Ramadhani. Mara nyingi swala damu mwezi wa Ramadhani kwa kidogo na changamoto. Kwa hivyo tumejipanga serikali ya wilaya na mkoa kuona kwamba tunapata watu wa kutoa huduma ya kuchangia damu.
Katika kambi hiyo kutakuwa na uchunguzi wa maradhi mbalimbali.
Tutapima pale maradhi ya kisukari, tutapima wingi wa damu, tutapima malaria, VVU, tutapima tunasema lishe kwa watoto, tutapima pia, tutafanya pia uchunguzi wa tenzi dume kwa kina baba, saratani ya matiti itakuwepo pale.
Lengo la kambi hiyo ni kupunguza udumavu na utapiamlo kwa watoto. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.